Basi tukukaribisha tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa naye Timothy Arege. Swali letu, walisema baada ya dhiki faraja, faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa dago. A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama ni 4. Ni maneno ya Dina, anamwambia Kiwa wako nyumbani kwa Dina ama nyumbani kwao kijijini. Ni baada ya Dina kumweleza kuhusu mafanikio ya watoto wa Sara ambao wana akili nzuri hata baada ya Sara kupitia madhila mengi. Ba, tambua vipengele viwili vya kimtindo kwenye dondoo hili. Alama ni 2. Kwanza, tuna methali baada ya dhiki faraja. Tuna jazanda dango kumaanisha ufanisi. Cha, tambua maudhui mawili yanayojitokeza kwenye dondoo hii. Kwanza tuna umaskini baada ya dhiki. Tukiangazia baadhi ya dhiki alizopitia Sara ni pamoja na umaskini. Familia yake inakumbwa na umaskini hasa baada ya Yona kupigwa kalamu. Na pili tuna mabadiliko. Baada ya Sara kupitia dhiki, maisha yake yanabadilika na kuwa maisha ya faraja kwake. Ndio maana tunaambiwa sasa hivi kikapu cha mama kimejaa ndago, kumaanisha ufanisi. Swali la da, fafanua dhiki alizopata mama ambaye kikapu chake kimejaa dago. Mama ambaye kikapu chake kimejaa ndago hapa ni Sara. Kwa hivyo tunaangazia dhiki ambazo alipitia Sara. Kwanza, Sara anapigwa na Yona kwa madai kuwa hajamzalia mtoto wa kiume. Katika maelezo ya Dina kwa Kiwa, anamwambia kuwa Yona anapokuwa mlevi anampiga Sara kichapo cha mbwa. Inawalazimu wakati mwingine wamwagilie Sara maji ili aweze kurejesha fahamu. Sara anasemwa na wanakijiji kwa kukawia kupata mtoto katika ndoa yake na Yona. Tatu, Sara wanakawia kupata mtoto akiwa na Yona katika ndoa yao. Pia tunaelezwa kuwa wakati ambapo wanakijiji wanawasema Sara na Yona kwa kuchelewa kupata mtoto au kukosa mtoto wa kiume, shoka la ugumba linamwangukia Sara zaidi kuliko mwenzake Yona. Sara anaugua ugonjwa wa moyo na tunaelezwa kuwa ugonjwa huu unatokana na madhila aliyopitia katika ndoa yake. Pia tunajuzwa kuwa Sara anakosa mtoto wa kiume au mrithi. Jamii hii inafikiri kuwa mtoto wa kiume ndiye anayefaa kurithi mali ya wazazi wake. Sara anashikwa na dhiki kuhusu mtama wake ulioko nyumbani wakati akiwa hospitalini. Tunaona ana hofu kuhusu huu mtama kwa kuwa anajua kuwa Yona hafai kufanya zile kazi za huko nyumbani, kwani ni kinyume na mila na desturi. Wanakijiji wataanza kuwasema. Sara na familia yake wanaingilia umaskini baada ya Yona kupigwa kalamu. Sara kuishi kwa dawa maisha yake yote. Neema anamweleza babake Yona kuwa daktari amesema kuwa huenda Sara asipone ugonjwa wake wa moyo na hivyo ataishi kwa dawa maisha yake yote. Sara anakatizwa masomo yake akiwa darasa la 7 na kuozwa. Mila na desturi zao wakati huo zilimtaka mtoto wa kike kuozwa baada ya kubalehe, na baada ya Sara kubalehe akiwa darasa la 7 anakatizwa masomo yake na hivyo Kuozwa. Sara anatamauka kuhusu ugonjwa wake na kuona kuwa hana siku nyingi za kuishi. Pia Sara anaachiwa majukumu ya ulezi. Baada ya Yona kupigwa kalamu, tunaelezwa kuwa Yona anaingilia ulevi na kuweza kutelekeza majukumu yake au majukumu ya familia yake. Jambo hili linamlazimu Sara kujikaza ili kusimamisha mji wake, na mji wake hapa tunajua kuwa ni familia yake. Kwa hivyo yale majukumu yote ya ulezi Yona anamwachia Sara anapotelekeza hayo majukumu. Sara kutamauka kuhusu maendeleo na viongozi ambao tangu awali wameishi kuwapa ahadi ambazo hawatimizi, na jambo hili linasababisha kutokuwa na maendeleo katika kijiji chao. Sara hawezi kulala kwa Neema na Bunju, kwani ni kinyume na mila na desturi za Bunju. Bunju anamweleza Neema kuwa hawezi akamruhusu Sara, na si Sara tu, hata wazazi wake wangekuwa hai hawangeweza ama hangeweza kuwaruhusu kulala kwenye chumba chao, kwani ni kinyume na mila na desturi zao. Jambo hili linamlazimu Sara aweze kulala kwenye chumba cha Asna ambacho kwa kweli ama kutokana na taswira yake ni chumba kidogo.